Yangu ninaitwa Mr. Elikana James Obuya. Ni mkazi wa mtaa wetu wa Kiharagweta. Kuhusiana na tukio hili la jiwe hili liloporomoka, ilikuwa ni usiku wa tarehe 8 mwezi wa 10 majira ya saa 3 usiku ndipo tulipoweza kusikia kishindo kikubwa sana. Tulipotoka nje tukaona tu ni jiwe kubwa kubwa ambalo linakisiwa kwamba lina uzito wa tani takriban 50, linateremka kwa kasi kutoka mlimani na linateremka kila linapokuwa likiteremka likigonga mawe mengine, ni moto, ni moto na kishindo kikubwa, yani mlima unatikisika, alafu na hata makazi ya watu tulipo huku chini mpaka karibia mtaa mzima, yani tulitikisika.
Kwa majina naitwa Chausiku Nyangaga Gigita, ni mkaazi wa mtaa wa Kiharagweta. Ilikuwa siku ya Jumapili saa 3 usiku tulistukia tetemeko kubwa na mlipuko mkubwa, tukakimbia kutoka ndani, tukapata jiwe linateremka kutoka mlimani linawaka moto.
Kwa majina naitwa Nyangaga, jina lingine naitwa Lucas Malengo. Kwa majira ya saa 3 usiku mvua ilikuwa inanyesha, ilivyokata tu jiwe likaporomoka, yani ule mtikisiko gigi gigi gigi, nikaa ndani, nikatoka nje, nikaangalia, ikawa napiga inaenda ruka mawe linaonekana hadi moto unawaka. Sasa mazingira hayo tukatoka nje hapa kusogea sogea hapo, nasikia tu ngoma bado na ngurumi inakuja, tukarudi nyumbani hapa.
Ajabu ni kwamba lile jiwe tulitarajia kwamba pengine labda lilivyong'oka linaweza likaenda likakaa shagrabagra, lakini lilivyofika pale likakaa kana kwamba utafikiri limesetiwa, limekaa vizuri kwenye kijito cha maji.
Liliteremka hadi mtoni likafika likakaa kama jinsi lilivyong'oka kule mlimani. Kwa kweli wenyeji wengi wanazungumza hapo, yaweza kuwa huenda kuna madini.
Tusubiri kesho asubuhi, tukakucha tukaendako. Kwa tukakuta jiwe limeporomoka limeteremka hadi kwenye mto, tukafika ikatwama. Yaani jiwe lilipoporomoka, sisi bonde letu afadhali mvua ikawa inanyesha. Hata mavuno yani tumepata kiukweli. Yenyewe imefika maangalia, hata mavuno kiukweli tumepata. Watu wengi wanafurahi kwa hilo jiwe kushuka, sababu bonde letu lilikuwa shida, yani kutoka mwezi wa 9, tunaanza mwezi wa 9, lakini ilileta changamoto hadi kufikia mwezi wa 10 tarehe 8 ndio mvua ikanyesha na jiwe kushuka siku hiyo hiyo. Jiwe kuteremka hivyo ndio kuleta mazingira afadhali ya mvua kunyesha. Yani jiwe la neema, Mungu katushushia baraka. Jiwe limeshuka, oh, mara mtaa wetu wanaenda kanisani sana. Oh, sasa ndicho maana bonde lenu mvua inanyesha tu. Kama saizi hapa mvua imenyesha imekomea Buhui, kule chini haijafika. Ajili ya hilo jiwe.
Ni kweli inahusishwa na imani mbalimbali za kimizimu.
Majina naitwa Masunga Kipega Lilanga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kiharagweta kwenye halmashauri yetu ya mji wa Bunda. Nakumbuka nilipata taarifa ya jiwe kuporomoka kwenye mlima wetu. Baada ya lile jiwe kuwa limehama sehemu yake, kulikuwa na mti pembeni yake. Nikapewa taarifa yaweza kuwa lilikuwa linahama kufata mwenzake, kwa sababu lilifika kuna jiwe lingine ambapo limegota sasa. Ni kwamba halikuweza kugonga lile jiwe jingine, ina maana baada ya kufika lilipisha pembeni na likawa limekwamia hapo. Kuna hisia tofauti tofauti, ina maana kuna watu wanaozungumzia kwamba yaweza kuwa kuharibika kwa mazingira yetu kwa ujumla ikawa chanzo, lakini kama unavyofahamu tunaishi kwenye jamii, kila mmoja kwa jinsi anavyoweza kuamini. Tunapokea taarifa tofauti tofauti, kila mmoja kwa jinsi anavyoweza kuamini, lakini hali halisi ni kwamba jiwe limeporomoka. Dhumuni na kusudi ya jiwe lile kuporomoka, binafsi siwezi nikaliingiza na imani na mambo mengine, ni kwamba vitu hivyo vinafanyika. Kuna mawe yalihama kutoka mlima Barili kwenda Ziwa Victoria, tulikuta historia hizo zinaelezwa hivyo. Sasa na hili nalo yaweza kuwa limepitia tu kwenye utaratibu kama maeneo mengine yanapokuwa yamejitokeza hali kama hiyo.